Sio shangingi.
He? Kuna nyimbo tena huku, alafu nyimbo yenyewe mbona sielewi nini kinaendelea?
Kapteni, wewe njoo ambayo yamekuleta hapa. Mambo ambayo umeyaona hapa yakaushie. Tulia kapteni wangu, usije nikafanya vitu ukaniona mimi sina heshima, angali wewe umenikamata ukanileta selo hapa.
Hapana Shabani, mimi nauliza tu kwa sababu nipo huko nasikia nyimbo inaimba. Jamani, Shabani shangingi ama sio shangingi? Nasikia shangingi. Kaka jambazi shangingi ama sio shangingi? Nasikia shangingi. Sasa nakuuliza, hautaki kunipa majibu kamili. Ina maana we Shabani ushakuwa shangingi?
Afande, kapteni, heshima ifuate mkondo wake. Wewe unajua kabisa unaumu kuna mtu ambaye akili zake zote zimehamia kwenye komwe, eh? Kazi yake kunishinyenta tu makofi. Wewe ananiimbisha mimi nyimbo ya ajabu ajabu, lakini wewe bado unakuja unaniambia mimi shangingi kweli? Afande, naomba unitoe haraka sana humu.
Ah, kumbe alikuwa anakupiga makofi. Sasa mimi nakuuliza hapa, labda useme nijue mimi nafanya nini. Unaanza kunitolea mimi lawama, eh? Mara heshima ifuate mkondo wake. Sasa ngoja. Wewe mbabe huko huko. Wewe si mbabe wewe. Hivi unajua adhabu ya mtu ambaye anampiga askari? Unaijua? Eh? Unampiga askari ambaye yupo katika kasri hili ya Chifu Buganda. Hivi unajua adhabu yake wewe? Sasa utaenda kuozea selo, haijalishi unakosa ama hauna kosa.
Ah, Shabani kuwa mkweli. Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Hivi wewe nimekupiga wewe au wewe ndio umenipiga mimi? Askari mkubwa wewe, umepata mafunzo. Mimi mtu wa kawaida tu nikupige wewe? Ah, kuwa mkweli bwana. Kapteni, Shabani muongo huyo, ananisingizia tu. Mimi mwenyewe nimeumia, siwezi hata kumpiga mtu. Nani huyo aliyekohoa? Na wewe ulisema hakuna mtu humu. Ina maana umemficha hicho kijakazi humu ndani, si ndio? Ah, baba no. Wewe toka lini ukawa na kigugumizi wewe? Hebu niambie, ina maana umemficha hicho kijakazi humu ndani, si ndio?
Maipoteyo ana vituko.
Nitakufungulia akaunti ya TikTok ya kulipwa huku unanitazama, na maanisha ya kwamba nitafunga safari kutoka kwangu mpaka hapo ulipo. Haijalishi utakuwa nyumbani ama utakuwa kazini, nitakufungulia akaunti yako ya kulipwa ya TikTok kwa dakika 20 tu. Cha kufanya wewe sasa ni DM, ni cheki kutumia namba hizi hapa 0696359447. Namaanisha ni hizi namba ambazo unaziona katika hii screen hapa. Nafungua kila akaunti mpya, akaunti ya kulipwa ya TikTok kwa 50,000 ya Kitanzania. Natoka hapa nilipo mpaka nakuja hapa na kufungulia akaunti yako ya kulipwa huku unanitazama. Usalama 100% kwa 100.